Mkuu wa Haiti Garry Conille ameunda serikali mpya chini ya wiki moja baada ya kutoa ahadi Jumapili iliyopita. Waziri Conille atakuwa akiongoza Wizara ya Mambo ya Ndani ili kudhibiti mkosi wa ama vikosi vya usalama nchini humo. Tazama.
Nchi ya Haiti sasa ina matarajio makuu baada ya afisi ya Waziri Mkuu Garry Conille kuteua waziri wapya wanaotarajiwa kuongoza nchi hiyo kupunguza rabsha na uhalifu unaoendelea. Serikali hii imewateua wengi wasio wanasiasa ili kurejesha amani na kuziba pengo lililoachwa na mawaziri wa serikali iliyotangulia. Mawaziri walioteuliwa ni pamoja na waziri wa ulinzi Jean Marc Berthier, waziri wa haki na usalama wa umma Carlos Hercules na waziri wa mambo ya nje Dominique Dupuy, balozi wa Haiti katika Umoja wa Mataifa kwa elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, miongoni mwa waziri wengine. Uhalifu ulioshamiri kwa muda mrefu nchini humo ambapo magenge ya GPEP na G9 yamekuwa yakihangaisha wakazi na pia inadaiwa kutekeleza mauaji ya Rais Jovenel Moise mnamo mwaka wa 2021. Hata hivyo, nchi hii ingali inahitaji msaada wa dharura kutoka kwa mataifa mengine ikiwemo Kenya. Aidha, Rais William Ruto ameahidi kutuma kikosi cha maafisa wa polisi nchini humo baada ya wiki 2.
Tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu, nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa kule Haiti wanangojea Kenya, pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani.
Afisi ya Waziri Mkuu Conille sasa imekutana na balozi wa Marekani Dennis Hankins kuzungumzia kuhusu msaada ya vikosi vya usalama vilivyocheleweshwa kutuma nchini humo. Kufikia sasa, zaidi ya watu 1500 waliuawa na wengine zaidi ya 800 kujeruhiwa chini ya miezi 3.